Nyamori oye! Maendeleo safi! Mkuu wa wilaya oye! Naitwa Neema H. Kilanoza, diwani wa kata ya Simbo. Nchi tusikate tamaa, serikali ipo kwa ajili yetu. Lakini pia nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa ambayo anayafanya kwenye kata ya Simbo, upande wa afya, maji, elimu. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Tuna kituo cha afya leo, tuna sekondari 2, hii leo tunaanza sekondari ya 3. Si jambo dogo, kata moja inakuwa na sekondari ngapi? 3. Lakini kubwa ni washukuru wananchi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, kwa uitikio wenu na kuweza kutoa ushirikiano. Mkuu wa wilaya, sasa hivi hapa kwenye kata yetu ya Simbo katika afya, maji na elimu tuna takribani sasa bilioni 3 karibu na nukta 8. Lakini pia nilikuwa na kuomba mkuu wa wilaya, na kuomba sana kama vitangulia mwenzangu, tuna wadau wa maendeleo ambao wenye uchungu, tunakuomba tufikishie salamu zetu. Lakini vile vile nimshukuru Mama Samia kwa kukuleta hapa. Kwa kweli umekuwa ni kiongozi wa kuigwa. Na nimeshasema sana tu, kama inawezekana itampendeza Mama Samia akuache Kigoma yetu hata miaka 20 ili tupige maendeleo. Tunakuona umahiri wako, uchapakazi wako, ni kiongozi wa kuigwa kwenye nchi yetu hii. Kwa kweli sisi tumefarijika kama wananchi, tunafurahi na tunakuombea maisha mema sana. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, uzidi kulitumikia taifa letu changa.
Shughuli hii ya ujenzi wa sekondari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wazo hili tulipata tangu mwaka 2021. Hii ilikuwa ni baada ya kuona kwamba wanafunzi wetu katika kijiji cha Nyamori wanasoma katika shule ya sekondari ya Kaseke. Sekondari ambayo kwa kweli ukiangalia ule umbali wake ni takriban kama kilomita 6 kutoka hapa. Kwa hiyo kwa mwaka kwa kweli wanatembea zaidi ya kilomita 22,000. Kitu ambacho kwa kweli kinawachosha wengi, na wengi kati yao wameacha shule na wengine ndoto zao zimekufa kabisa kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo baada ya kupata wazo hilo, tukashirikiana na wananchi, tukafanya mikutano ya hadhara, tukaona ni namna gani tunaweza tukafanya ili walau kwa nguvu za wananchi tuweze kuanza wenyewe ujenzi kidogo kidogo, ili baadaye serikali iweze kutusaidia. Kwa hiyo kwa kutumia rasilimali na nguvu kazi tulionayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunayo maeneo ya wazi ambayo yanamilikiwa na kijiji. Tulikubaliana wananchi kwamba tutoe viwanja ili tuweze kuviuza kwa ajili ya kupata fedha zitakazotusaidia kupata fedha kwa ajili ya ununuzi wa mawe na ununuzi wa mchanga. Lakini pia wananchi hao, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kubali kwao wenyewe kwenye mkutano wa hadhara, walikubali kuchangia shilingi 7,700 kila kaya kwa ajili ya ununuzi wa tofali. Mpaka sasa tumechangia shilingi ya jumla shilingi 2,310,000. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kufika kwako mahali hapa, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa hawawezi kumaliza shughuli hii peke yao. Tulikuwa tunaomba msaada kutoka kwako mwenyewe, lakini pia na wadau wengine wa maendeleo unaowafahamu mahali pote walipo, waweze kutuchangia katika kuhakikisha kwamba sekondari yetu hii ambayo tumeianza kwa nguvu za wananchi inakamilika.
Kuanzisha shule hii ya sekondari ni mkombozi kwa kijiji cha Nyamori, lakini ni mkombozi kwa kata ya Simbo, kwa sababu kata hii ni kubwa sana. Tunaweza kujionea katika kata kubwa, nadhani hii ni ya kwanza kama sio ya pili. Lakini maendeleo yanaletwa na watu wanaotaka maendeleo, kama hivi ambavyo nyinyi mmeamua kujitoa leo. Najua mlikuwa na shughuli kwenye mashamba yenu, kwenye shughuli nyingine, kujitafutia kipato, lakini mmesema leo tunapoanzisha kuchimba msingi ujenzi wa shule hii itakuwa ni mkombozi kwa watoto wetu. Fikiria watoto walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 6. Hebu angalia mtoto wa kike alivyo na hadha humo barabarani. Inafika mahali mtu wa bodaboda anamtamani hapo katikati. Kuna wasio wema njiani wanaonao wanawanyemelea. Wakati tunataka watoto wale leo waje kuwa maafisa kilimo, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa elimu na idara zingine, hata kama wangekuwa makamanda na wengine watakuwa madiwani baadaye, baada ya kuwa ndoto zao zimetimia. Lakini kwa sababu ya umbali, huenda hapa watu wenye nia ovu akamdanganya na kumkatiza masomo. Lakini nyinyi mkawaza mkasema, sasa mkombozi wa kuupunguzia watoto hawa mwendo ni sisi kujenga shule yetu hapa Nyamori, wakiwa katikati na ni karibu. Kwa kweli mmeramba dume, ongereni sana wananchi wa Nyamori.
Na mimi niwahakikishie, na kwa sababu eneo hili mmelitenga lina karibu hekari 40 na hapa 42, lakini hapa ni sehemu tu hekari 8 kama sio 10 ndio mtatumia kwa ajili ya shule ya sekondari. Hekari zinazobaki tunazipangia matumizi bora ya uendelezaji kwa maana ya maendeleo makubwa. Yawezekana tukawa na kituo cha afya ama tukaleta maendeleo mengine makubwa hapa. Kama ni olevo inaanza hapa, baadaye tunaweza tukawa na jambo zuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti ameniambia hapa, eneo lenu sehemu mlilitoa mkaamua kuwapa watu wa hali ya hewa wajenge chuo chao kizuri sana, na kwa sababu na wao watachangia maendeleo, na kwa kuwa kila hekari moja mmeamua wawachangie gharama, natoa maelekezo katika fedha ambazo mmekubaliana wawalipe hapa, naambiwa zaidi karibu milioni 19, na namwelekeza meneja wa hali ya hewa aje atoe hizo hela haraka, zije zijenge hapa. Tunataka maendeleo kwa sababu familia zinalelewa na kina mama. Watoto wazuri wanatunzwa na kina mama. Hata wanafunzi wazuri ni wale wanaotoka kwa mama, anaambiwa mwanangu nenda kasome. Na nyinyi leo mmeamua, mmejitoa kuja kwenye hili eneo. Mimi mkuu wa wilaya, kwa mambo mazuri mlioyafanya, naenda kuwatafutia mifuko ya simenti 100. Yaani hakuna kukwama. Hivi mnavyochimba msingi, mimi nachacharika. Hiyo 100 itafika, tunaanza 20, inakuja 30, inakuja 50, yani mpaka hapa kieleweke. Na niwahakikishie, tukimaliza mapema, hii ni Januari, huu ni mwezi wa kwanza 2024. Hii shule inaweza ikaanza hata mwezi wa 7. Namwelekeza mkurugenzi yuko hapa na afisa elimu kokote alipo, hatua kwa hatua, injinia afuatilie, kwa sababu raha ya kuanza kwa shule hii, wale watoto ambao wako form 1 kwenda shule ya jirani watahamia hapa wakiwasubiri wenzao. Badala ya kutembea kwenda mbali wataanzia hapa. Kwani kuna shida gani? Serikali hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeona ambavyo ametoa kipaumbele kwenye elimu. Mmejionea elimu msingi, elimu sekondari, alafu elimu ni bure. Yaani manake huyu mwananchi mzazi kazi yake ni uniform, kazi yake ni madaftari. Lakini swala la kusoma, rais anachangia fedha kwa kila mwanafunzi kumsomesha bure. Anatafuta fedha kuwalipa mishahara walimu, kuendesha shule, kwa maana vitabu vya kiada na ziada na gharama zingine za uendeshaji. Ni kazi ya Mheshimiwa Rais, anahakikisha fedha hiyo ameshaitafuta, amewapunguzia mwendo wananchi. Sasa sisi tunamuunga mkono kuhakikisha shule hii tunaanza msingi, tunaijenga, inakamilika. Sasa tunakuja kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha watoto wanakuja kusoma hapa.
Jina anaitwa Fredrick Jonas, mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo katika kijiji cha Nyamori. Tuko hapa katika zoezi moja tu la ujenzi wa sekondari yetu ya Nyamori. Tunamshukuru kwanza mkuu wa wilaya ameweza kuungana na sisi hapa. Ameweza kuungana na sisi hapa katika swala zima ile la ujenzi wa sekondari. Tunamshukuru sana, amekuwa muungwana sana, tumemhitaji na akafika kwa wakati. Hilo tunamshukuru sana. Lakini nipende kutoa wito kwa watu wengine, wananchi wengine ambao hawajajitokeza hapa. Hili swali linatakiwa walionee umuhimu kwa sababu wanawake wameitikia sana, ila wanaume napenda kutoa wito kwao kwamba wajue kwamba hii shughuli ni ya kwao, ni swala ambalo linaleta maendeleo ya kijiji chao. Kwa hiyo kukaa nyumbani sio swala sahihi. Lakini pia wito wangu kwa serikali, kwanza nipende kuwashukuru kupitia kwa mkuu wa wilaya kuweza kuitikia wazo letu, wito wetu, ila pia tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji katika shule yetu hii. Kama unavyoona, hii ni nguvu ya wananchi tu ambao tayari wameianzisha wao. Tumesomba mawe, tumenunua tofali, tushakuwa na mifuko ya cement kama 70. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo tunaendelea kuipiga, ila kama unavyoona tena nguvu za wananchi zinaendelea kufanyaje, zinaendelea kutumika. Ya kwanza ni umbali. Changamoto zingine bado walikuwa wanatembea kwa mguu. Changamoto zingine walizokuwa wanakutana nazo humo, kuna vibaka wengine humo njiani, kuna watu wabaya. Kwa hiyo wengine akipata magonjwa njiani analala polini. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa Ni kazi sana, yani tunapata changamoto hizo, mara tupate wasamaria wema tubebee watu kwa pikipiki, wanatuletea watoto kwamba tayari wamepata ugonjwa na vitu vingine. Kwa hiyo.
Naitwa Gracia Conrad Cosmas, natokea katika kijiji cha Nyamori, kata ya Simbo. Ninasoma Kaseke Sekondari. Wazazi pamoja na wananchi wote tunahitaji washirikiane pamoja na wakuu wa wilaya, madiwani, pia pamoja na rais wetu. Tunahitaji wajitokeze kwa wingi ili shule yetu iende kukamilika. Endapo ili hata ifikapo mwezi wa 6 shule ishakamilika.
Mimi nilikuwa nifuatia viongozi wa ngazi ya juu juu kujenga sekondari kwa sababu watoto wetu wanasomea mbali sana. Mvua ni ya kwao, jua ni ya kwao. Lakini katika mkutano hadhara tukawa tumekubalia kwamba sasa tuanze sisi wenyewe nguvu wananchi. Kwa kweli wananchi wamechanga. Tuna mawe tilipo 23, tuna mchanga tilipo 13, tuna maji tumeyako hapa. Maji yapo tumeshafikisha hapa sekondari. Basi nadhani hapa lengo letu tunataka tujenge madarasa 4 na ofisi 2. Ndio makusudio yetu. Sisi tujenge tufikishe mpaka kwenye renta. Serikali yeye unge mkono. Kwa hiyo naomba serikali sasa kwa kile tunaipata watuunge mkono. Wananchi kuna kaya 527. Nadhani vijiji itakuwa vitatu ambayo wanaweza kupata manufaa hapa. Kaseke cha Ziwani na Kimbera Ziwani. Hao wote watoto wote hapa. Hata Kasuku. Sasa hivi watoto wamekuwa wengi. Kwa shule yangu tu inatosha na wanafunzi 950. Na wale wafaulu wako 67 wamefaulu kwenda form 1. Kwa hapa inatosha wanafunzi.